Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwezi huu wa nne, Bwana wetu Yesu Kristo kwa Roho yake Mtakatifu ametuongoza tukapate kuwa na wakati wa kuomba na wagonjwa waliosetwa na walio katika vifungo mbalimbali. Na toka mwezi umeanza, kwa neema ya Kristo tumeendelea kuomba kwa ajili yako wewe, pamoja na kwamba bado hatujakufikia, na ninachukua sasa wasaa huu kukualika katika maombi hayo kwa njia zifuatazo. Njia ya kwanza, katika wiki mbili za mwisho za mwezi wa nne tutakuwa na watumishi wa Mungu ambao watakuwepo kanisani kuanzia saa 2 asubuhi mpaka jioni. Wewe uliye mgonjwa au uliye na mgonjwa, uliye na mtu aliyefungwa katika vifungo mbalimbali, uliye na changamoto zozote ambazo zingehitaji maombi na maombezi, unakaribishwa kufika kuanzia saa 2 mpaka jioni kila siku, Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia wiki mbili za mwisho wa mwezi. Na njia nyingine ambayo tutakuwa tukikufikia kwa wewe ambaye kutokana na hali yako ya ugonjwa inaweza kuwa ni ngumu kufika au kutokana na ratiba zingine, Kristo ametuagiza tuje nyumbani kwako au mtaani kwako. Utawasiliana nasi na utatuelekeza ni wapi mgonjwa alipo au mtu ambaye anahitaji kuombewa alipo, nasi tutakuja mpaka nyumbani kwako na tutaomba pamoja naye. Tunamwamini Mungu atakwenda kumweka huru kwa jina la Yesu Kristo. Kwa namba yetu ya simu ambayo utaweza kutumia ni 0757 384 729, na naamini pia inapita hapo hiyo namba. Tuungane kwa pamoja kuona watu waliofungwa, wenye magonjwa wakifunguliwa katika mwezi huu wa nne. Tukualike wewe uliye mgonjwa, unayejua mgonjwa, aina yoyote ya ugonjwa, karibu sana, na Mungu wa mbinguni kwa jina la mwanaye mpendwa Yesu Kristo atamweka huru. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Karibu sana. Amin.